Nakuru, show love for one and only Sleepy.
I woke up in a new Bugatti.
Let's go. Sleepy David.
Nakuru eh!
Yeah. What? Yes, let's go, let's go, let's go.
Twende, twende, twende. Kila mtu Nakuru.
Let's go.
Weka mkono, weka mkono hivi, twende. Shake. Bounce, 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 bounce.
One, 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 two.
Hating them rich as a bitch.
Yeah.
100K I spent that on my wrist.
Ah. Thank you so much.
Sleepy, take it away.
What's up? What's up? Yeah. Nakuru, what's up? What's up?
What's up?
Turn to your neighbor, give them a high five. Give your neighbor a high five. As a matter of fact, hug your neighbor, hug your neighbor. Eh? Wacha kuteka advantage wewe. Now, kuna siku nimepigiwa simu na mtu wa Nakuru. I think that guy must be around 55 years old. I don't know why. Mtu ushaipigiwa simu na mtu na wrong number. Watu wa wrong number wanapiganga hata waanzangi na hello, wameingia kwa biashara direct. Ado wanyoba tafadhali. Anza na salamu. Jamaa alinipigia simu kama ameingia kwa biashara. Eh? Ado izitolewe kwa store ya juu zipelekwe store ya chini. Alafu waambie Jerry hizo dhara ziwekwe kwa pickup ya red. Ah, ado. Ati ni wrong number. Mbona wewe unashika namba mpya? Unashika namba sio yako, unaanza kuongea na mtu, si ungeniambia mapema, sasa umenikula 30 bob. Si wewe unaona tu wewe ujuani na Ndegwa wa carpenter na unashika namba wrong number ya nini? Mpaka niko na huyu jamaa si akate tu simu. Mimi ndo nilikata ka akanipigia. Mbona unanikatia simu? Eh, ni si mimi ndio nimepiga. Na kuuliza mbona unakula namba ya wrong number na unanikula credit? Si uwashane na mimi, na nilikuwa napigia Wanjiru nikimwambia hizo mizigo zitolewe kwa store ya chini zipelekwe kwa store ya juu, na wewe unashika. Ikakatika, akanitumia please call me. Nikamwambia, nikampigia, "Hello, si nilikwambia boss ni wrong number?" Eh, ni wrong number, lakini unajua ile nilikupigia naye umemeza yote. Siwache nikupatie namba ya Wanjiru umpigie direct. Umwambie hizo mizigo zitolewe kwa store ya juu, zipelekwe kwa store ya chini. Wacheni kupiga wrong number. Ado ajoba, guy, ado aitu. Ish, mtatuonesha mambo. Pia watu wa Dundori, katiba tuelewane, vikombe ngapi zinawekwa kwa chakula kama supu. Watu wa Dundori mpaka wanakuja Nairobi wanauliza, hii pizza haina supu yake? Ni mayai tu. Na bora unanikatia katia, si ungeleta ikiwa mzima. Watu wa Dundori wako hapa? Eh? Na mnaocha Churchill Show? Mnaiona? And now wanasema mambo ya katiba ibadilishwe. Now, kabla mubadilishe katiba, tuongeze vitu zenye zina affect wa Kenya. Tushikane kama Wakenya, tuamue zile vitu tunataka zikuwe kwa katiba. For example, tushikane tuamue dance style gani ya Wakenya. Tuna dance vibaya. Tunajua hiyo tuna dance vibaya. Hata ili tuamue, kwanza wale wanaharibu ni Wasapere, ado wanyoba. You must not dance with the entire body. Una dance na mikono, miguu, meno. Yaani unajua ushaiona modo wa nyoba akidance. The whole part of the body. Yeah? Mpaka sasa una dance mpaka DJ Lo, mpaka anaanza kusalimia watu wenye hata hawajui.
Weko, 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 weko.
Tuna dance vibaya, tuna dance vibaya.